Jana kwenye pitapita zangu nikakutana na Gladness Kifaluka Mlimani City LC Waikiki. Sasa nataka tumfanyie challenge. Nitajifanya nadaiwa, ila nayeongea naye nitamdanganya niko hospitali na kumwaminisha zaidi nitamwambia ongea na daktari hapa, kisha nitampatia simu pili kitimtimu. Je, atajifanya daktari kweli au atanichoma?
Mimi hata tuweza kuongea.
Hospitali wewe unaumwa nini Kiredio? Nimetoka kuona sasa hivi posti yako Kiredio, unaumwa nini?
Kaka, kaka sikudanganya, ongea tena daktari hapa.
Wewe daktari kwa wapi? Kwa wapi daktari? Mnipe naongea na daktari.
Halo?
Eh, halo.
Sasa hizi baba.
Hospitali anaumwa nini huyo?
Yaani amekuja hapa ghafla na ndo tunampima ila kama ana UTI.
Ana UTI? Hospitali gani mimi nije? Hospitali gani mimi nije?
Hospitali nani? Hapa Posta.
Posta sehemu gani? Posta kubwa. Mimi mwenyewe sasa hivi nipo Aga Khan hapa nafika sasa hivi. Posta sehemu gani?
Nani kaka, punguza kidogo sauti kwa sababu ni hospitali na tuko kwa mgonjwa.
Nisikilize dada, nisikilize, hospitali gani?
Ni Posta. Hebu njoo mpaka Posta na uwasiliane na mgonjwa vizuri.
Posta kubwa, posta mpya, posta zamani. Niambieni mimi yuko wapi mimi nije?
Nesi, naomba hiyo sindano.
Eh?
Basi sawa.
Umetisha.
Pimani.
Jamani, Gladness Kifaluka ameweza kutusaidia kwa mtu anadai bwana.
Unadaiwa. Ndio umesema uko nani?
Ah, sisi da wewe, si umenisaidia?
Ah, wewe ni una mental health, una depression kwenda
Mimi no. Mimi nimekuja hapa Waikiki na kuona hapa nikasema ngoja nikufanyie challenge. Basi nzuri umepita mule mule. Ah.
nimeumia mimi, nimesikia huyu nani anafoka.
Oya, shukrani.
Wewe unadaiwa.
Dai mwanangu.
Ndugu yangu, njoo.
Jamani, Glad ametusaidia.
Muda wa kwenda unadaiwa.
Glad ametusaidia. Sasa mwanangu umetisha. Kama utaniacha.
Siwezi kuacha kwa sehemu moja, niko ndugu yangu asante.
Uko poa yake. Onga wale mbona ameshinda tuzo. Weka hata pesa hii.